Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Jamani, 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 kwa hapa bado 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 bado, wanasemaje?
Nipo na bado nipo sana.
Aya, nipo sana, nipo sana.
Simba Sports Club nipo sana.
Simba, Simba damu damu, Simba kabisa. Nataka nini wewe?
Nipo na
Jamani, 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 kwa hapa bado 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 bado, wanasemaje?
bado nipo sana.
Aya, nipo sana, nipo sana.
Simba Sports Club nipo sana.
Simba, Simba damu damu, Simba kabisa. Nataka nini wewe?
Mwanangu Habibu Bigi wa Simba anazidi kufutuka tu mzee wangu.
Nini kwamba
Bwana, mmekusanya pointi 6 sasa. Mmepunguza zile, zimebaki pointi 8. Upande wa pili pressure kubwa, msemaji katoka mbele anaambia watu watulie. Kelele zao hizi haziwezi kuyaumbisha. Nini kwanza la kuambia?
kwanza mimi nashukuru kama mshabiki, pili nina furaha kwa ushindi tuliopata na mwendelezo wa ushindi kutoka game iliyopita dhidi ya Ruvu na leo, kwamba nikiwa kama mshabiki nimefurahi. Lakini pili nashukuru kwamba naona kabisa kwamba kuna dalili za kuweza kumbe tunaweza kutetea kombe letu. Tulijua mwaka huu labda kwa upande wetu haukuwa mzuri kutokana na jinsi ligi tulivyoanza, kwa sababu tulikuwa busy na majukumu ya kimataifa, tulipoteza baadhi ya game. Mtani akawa ametupa gap kubwa sana ya kutuongoza. Lakini tumerudi kwamba tunajua kweli mtani sisi anatuogopa, kwa sababu kitendo cha kurudi kuwa naye pamoja tu tunaona anavyotetemeka. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba kumbe ubingwa wetu mtani atatuletea mwenyewe. Yaani huku sisi chini tulipo, sisi tutashinda game zetu, lakini mtani yeye mwenyewe ataharibu na kutufuata sisi tulipo, na sisi tutachukua. Yaani ubingwa atatugia yeye mwenyewe, yani bila ubishi wote.
John Bocco, mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu ameingia bench amefunga. Leo kocha amemwanzisha amefunga. Unaona John Bocco ana goli 2 mechi mbili ambazo sasa hivi amerejea. Nafasi yake ya kwenda kutetea kiwango chake cha ufungaji bora mechi 7 unaiona kweli?
John Bocco ni mchezaji mzuri. Ukizungumzia swala la ufungaji mpaka sasa hivi goli alizokuwa nazo ni goli chache kutokana na ligi inaenda mwishoni. Lakini mimi nakubali kwamba John Bocco ni forward mzuri na ndio maana anashinda. Kwa hiyo mimi na imani, ninaamini sana kwenye kiwango chake na naamini bado ni forward mzuri mwenye uwezo wa kuweza kutusaidia ndani ya Simba.
Anaweza kumzidi Mayele.
Sio Mayele, Mayele kwa John Bocco si mtoto mdogo tu, ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Bocco. Yaani Bocco ni legendary, ukizungumzia John Bocco ni mtu hatari. Mayele ana vitu vingi sana vya kujifunza. Mayele si hawa kina Kibu, yaani Mayele ni level za kina Kibu Dennis yani. Wanatakiwa wajifunze kutoka kwa wakulungwa kama wala kina John Bocco.
Yaani Mayele Kibu Dennis jamani kweli wana Bigi bwana.
Mimi ndo nilikwambia bwana, Mayele level yake na kina George Mpole, si unajua alikuta watu tu walikuwa wako busy na mashindano ya kimataifa, basi akapata hizo goli zake. Lakini mimi naamini kabisa Mayele ana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa kina Meddie Kagere, akina John Bocco, ni watu ambao hawalei sifa. Mimi kinachompoteza Mayele naamini ni sifa, kwa sababu goli 10 tu, kelele hatuongei kila kona, amepewa ng'ombe. Mimi nahisi ile ng'ombe alipewa pengine ng'ombe wa kafara, watu washampigia nuni. Ndio maana tangu Mayele apewe ng'ombe sasa hivi shughuli hana. Pengine ile ng'ombe alochukua ng'ombe wa kafara yule. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa mtani anakuachia uwanja huu. Anaelekea zake Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenda kutafuta alama tatu.
Tupo naye sambamba. Sisi tulimwambia vipi? Yaani sisi Simba tupo kimataifa. Kwa amani na usalama wako tuombee tufanye vizuri. Maana si kama tungevuka hatua na Orlando, sasa sisi tulikuwa tu nusu finali na angalau finali ya kombe la shirikisho, tusingedili naye. Lakini leo sisi tuko mjini hatuna kazi ya kufanya. Yeye akiona game tunaangalia yote, tunapambana na yote. Game ya juzi ya na Ruvu hapa kaona mwenyewe balaa. Sisi hatuna kazi. Kwa game na Ruvu sisi tulikuwa naye sambamba, tunamwangalia mtani shinda kashindwa. Kwa Dodoma sisi tuko naye hatuna kazi ya kufanya. Kwa tuko naye sambamba, kazi kwake, akiweza ashinde, akishindwa balaa atamkuta. Lakini
Na yale maneno kwamba kuna watu wanacheza mechi za mtani bwana.
macheza nani?
Yaani mtani anasema kuna watu wanatia mkono mechi zake.
Mkono wa nini?
Imekuwa hivyo sasa hivi.
Sio namharibia?
Anajaribia mwenyewe. Sasa kama wao wenyewe washakubaliana kwamba Yanga isifunge bila Mayele. Ndio maana nafasi hata ya kufunga goli mtu anachukua anampa Mayele. Sasa sisi tunawaingilia kwenye hilo. Wao watajua wenyewe, pambana na hali yao. Hamna mtu anaweza kutia mkono. Watie mkono kwa maisha gani waliokuwa nayo wakati wao wanamtegemea Mayele tu. Sina ambia kitu kimoja. Si ubingwa tunachukua tena. Kwa hali iliyokuwepo si ubingwa tunachukua.
Bwana Bigi niseme asante.
Imeisha.
Mwanangu Habibu Bigi wa Simba anazidi kufutuka tu mzee wangu.
Nini kwamba
Bwana, mmekusanya pointi 6 sasa. Mmepunguza zile, zimebaki pointi 8. Upande wa pili pressure kubwa, msemaji katoka mbele anaambia watu watulie. Kelele zao hizi haziwezi kuyaumbisha. Nini kwanza la kuambia?
Kwanza mimi nashukuru kama mshabiki, pili nina furaha kwa ushindi tuliopata na mwendelezo wa ushindi kutoka game iliyopita dhidi ya Ruvu na leo, kwamba nikiwa kama mshabiki nimefurahi. Lakini pili nashukuru kwamba naona kabisa kwamba kuna dalili za kuweza kumbe tunaweza kutetea kombe letu. Tulijua mwaka huu labda kwa upande wetu haukuwa mzuri kutokana na jinsi ligi tulivyoanza, kwa sababu tulikuwa busy na majukumu ya kimataifa, tulipoteza baadhi ya game. Mtani akawa ametupa gap kubwa sana ya kutuongoza. Lakini tumerudi kwamba tunajua kweli mtani sisi anatuogopa, kwa sababu kitendo cha kurudi kuwa naye pamoja tu tunaona anavyotetemeka. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba kumbe ubingwa wetu mtani atatuletea mwenyewe. Yaani huku sisi chini tulipo, sisi tutashinda game zetu, lakini mtani yeye mwenyewe ataharibu na kutufuata sisi tulipo, na sisi tutachukua. Yaani ubingwa atatugia yeye mwenyewe, yani bila ubishi wote.
John Bocco, mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu ameingia bench amefunga. Leo kocha amemwanzisha amefunga. Unaona John Bocco ana goli mbili mechi mbili ambazo sasa hivi amerejea. Nafasi yake ya kwenda kutetea kitabu chake cha wafungaji bora mechi 7 unaiona kweli?
John Bocco ni mchezaji mzuri. Ukizungumzia swala la ufungaji mpaka sasa hivi goli alizokuwa nazo ni goli chache kutokana na ligi inaenda mwishoni. Lakini mimi nakubali kwamba John Bocco ni forward mzuri na ndio maana anashinda. Kwa hiyo mimi na imani, ninaamini sana kwenye kiwango chake na naamini bado ni forward mzuri mwenye uwezo wa kuweza kutusaidia ndani ya Simba.
Anaweza kumzidi Mayele.
Sio Mayele, Mayele kwa John Bocco si mtoto mdogo tu, ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Bocco. Yaani Bocco ni legendary, ukizungumzia John Bocco ni mtu hatari. Mayele ana vitu vingi sana vya kujifunza. Mayele si hawa kina Kibu, yaani Mayele ni level za kina Kibu Dennis yani. Wanatakiwa wajifunze kutoka kwa wakulungwa kama wala kina John Bocco.
Yaani Mayele Kibu Denis jamani kweli wana bigi bwana.
Mimi ndo ninakwambia bwana, Mayele level yake na kina George Mpole, si unajua alikuta watu tu walikuwa wako busy na mashindano ya kimataifa, basi akapata hizo goli zake. Lakini mimi naamini kabisa Mayele ana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa kina Meddie Kagere, akina John Bocco, ni watu ambao hawalei sifa. Mimi kinachompoteza Mayele naamini ni sifa, kwa sababu goli 10 tu, kelele hatuongei, kila kona amepewa ng'ombe. Mimi nahisi ile ng'ombe alipewa pengine ng'ombe wa kafara, watu washampigia nuni. Ndio maana tangu Mayele apewe ng'ombe sasa hivi shughuli hana. Pengine ile ng'ombe alochukua ng'ombe wa kafara wewe. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa mtani anakuachia uwanja huu. Anaelekea zake Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenda kutafuta alama tatu.
Tupo naye sambamba. Sisi tulimwambia vipi? Yaani sisi Simba tupo kimataifa. Kwa amani na usalama wako tuombee tufanye vizuri. Maana si kama tungevuka hatua na Orlando, sasa sisi tulikuwa watu wa nusu finali na angalau finali ya kombe la shirikisho, tusingedili naye. Lakini leo sisi tuko mjini hatuna kazi ya kufanya. Yeye akiona game tunaangalia yote, tunapambana na yote. Game ya juzi ya na Ruvu hapa kaona mwenyewe balaa. Sisi hatuna kazi. Kwa game na Ruvu sisi tulikuwa naye sambamba, tunamwangalia mtani shinda kashindwa. Kwa Dodoma sisi tuko naye hatuna kazi ya kufanya. Kwa tuko naye sambamba, kazi kwake, akiweza ashinde, akishindwa balaa atamkuta. Lakini
Na yale maneno kwamba kuna watu wanacheza mechi za mtani bwana.
macheza nani?
Yaani mtani anasema kuna watu wanatia mkono mechi zake.
Mkono wa nini?
Imekuwa hivyo sasa hivi. Sio anamharibia?
Anajaribia mwenyewe sasa, kama wao wenyewe washakubaliana kwamba Yanga isifunge bila Mayele. Ndio maana nafasi hata ya kufunga goli mtu anachukua anampa Mayele. Sasa sisi tunawaingilia kwenye